Mbuzini, ninayo furaha kubwa sana hii leo kurejea tena kwa mara ya pili katika tawi hili la Simba Sports Mbuzini. Nilikuja hapa miezi miwili iliyopita kwenye uzinduzi wa tawi hili, japo hatukufanikiwa kuzindua, lakini mrejesho ambao nimeupata kutoka kwa viongozi wa Simba hapa Zanzibar ni kwamba mchakato unaelekea ukingoni. Nami niwahimize mmalizie mchakato wenu huo, tuje tufanye uzinduzi wa tawi la Simba hapa Mbuzini. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba radhi kwa kuchelewa kufika. Ilikuwa nije tangu jana, mambo yakawa mengi, ikawa nije mchana wa leo, shughuli zikawa nyingi, lakini nimefika jioni na jambo la kutia faraja, nimewakuta wanasimba wakitusubiri. Kwa hiyo kwa hilo niseme asanteni sana kwa kutungojea. Ndugu zangu wa Mbuzini, lengo la kufika hapa ni moja tu, kuja kuwaambia kwamba tarehe 20 siku ya Jumapili tuna kazi ya kumnyonyoa mpinzani wetu Stellenbosch. Hatuna mambo mengi siku hiyo. Siku hiyo tunachokitaka mnyama ni kumpelekea pumzi ya moto mpinzani wetu, ni kumpelekea ubaya ubwela, ni kumpelekea sicheki na wowote, tuondoke na ushindi mnono twende zetu fainali. Ndugu zangu wa Mbuzini na Wazanzibari kwa ujumla na wanasimba popote walipo, fahamuni ya kwamba michezo ama michuano ya Afrika ni nyumbani na ugenini. Sisi tuko nyumbani kwetu, tunawajibika kufanya kila tunachoweza nyumbani kwetu, Simba ipate matokeo mazuri, mechi ya marudiano iwe ni mechi ya kukamilisha ratiba. Kazi yote tuimalizie hapa hapa nyumbani kwetu, tukienda ugenini tunakwenda kumalizia kazi. Hivyo basi tuna wajibu na tunawajibika kufanya kila tunachoweza, tukashirikiana tuwezavyo, tuimalize hii mechi hapa nyumbani. Tayari mpinzani wetu ameshawasili, yuko hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi tayari imeshaanza. Mwanambuzini, usisubiri siku ya mechi ndio uanze kucheza mechi. Mechi tuanze kucheza kuanzia sasa, tarehe 20 tunakwenda kumalizia shughuli. Na sisi sio tu tunahitaji kushinda, tunahitaji kupata ushindi mkubwa ambao utatuhakikishia kwenda fainali. Yaani sisi fainali yetu tunaipata hapa hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Kama unavyoiandaa maiti vile, kila kitu unafanyia msikitini au nyumbani, kwa maana unaosha huko huko, unakafini huko huko, unavisha sanda huko huko, unasalia huko huko, makaburini. Kazi ni hii, ni kuzika tu. Ndicho tunachotakiwa kumfanya mpinzani wetu, yaani tumalizane naye mapema. Ikifika siku ya mchezo ni kwenda kumalizia tu shughuli, mnyama aende zake nusu, aende zake fainali. Ndugu zangu wa Mbuzini, hakuna tunachokihitaji mwaka huu zaidi ya kwenda fainali, na dalili zote Zinaonyesha kwamba huu ni mwaka wa mafanikio wa Simba Sports Club. Huu ndio ule mwaka ambao unapanda ukoka unavuna matembele, ndio huu mwaka. Huu ndio mwaka wa mafanikio wa Simba Sports Club. Tayari timu yetu imeshakaa kwenye level nzuri, palikobaki ni padogo tu kwetu sisi mashabiki kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Na mbuzi amefia mbuzini, amefia kwa muuza supu. Tunachopaswa kufanya ni kidogo tu, ni kushikamana sisi wana Simba wa mbuzini, wana Simba wa nchi nzima, wana Simba wa dunia nzima. Tushikamane tunavyoweza kushikamana. Tarehe 20 twende tukamalize kazi yetu. Huyu ni mpinzani mwepesi mno, ni mpinzani ambaye yuko saizi yetu kabisa, tena sisi tumemzidi kwa ubora. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kuongeza nguvu kidogo tu, twende tukamalize, mnyama aende fainali. Hakuna tunachokihitaji safari hii zaidi ya fainali, na fainali inawezekana. Tayari tumeshafika nusu fainali. Tunachosema hatuishii hapa, tunaitaka fainali. Tunaitaka fainali kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuendelea kujitanua zaidi Afrika, tuendelee kuheshimika zaidi Afrika, tuendelee kutambulika zaidi na kuogopeka zaidi Afrika, tuendelee kupanda viwango vya ubora barani Afrika. Hivi sasa nafasi ya 4, tunataka nafasi za juu zaidi. Ndiyo maana tunataka kutoka nusu fainali kwenda fainali, lakini tunataka kwenda fainali. Sababu yetu nyingine inayotupa nguvu ya sisi kutaka kwenda fainali ili tuwaumize watu roho. Kuna watu wanaumia vibaya mno, kuna watu wanateseka vibaya mno, na sisi jukumu letu, mtu akiumia hatumpi panado ili apone, tunaendelea kumkandamiza apate maumivu zaidi, na kumkandamiza kwake ni mnyama kutoka nusu fainali kwenda hatua ya fainali. Furaha yetu ni kuona wapinzani wetu wakiendelea kuumia. Furaha yetu ni kuona wapinzani wetu wakiendelea kuteseka. Furaha yetu ni kuona wanateketea na roho zao mbaya. Sasa njia pekee ya kumuumiza mtu mwenye roho mbaya ni wewe kufanikiwa zaidi. Ndugu zanguni, twendeni tukafanikiwe tarehe 20. Wako watu walicheza fainali kwa kuungaunga tu, na kutana maiti, mara tukacheza fainali. Ni tofauti na fainali ambayo Simba tutakwenda kucheza. Ni fainali ambayo tumeitolea jasho kweli kweli, ni fainali ambayo tumeipambania kweli kweli. Anza kuangalia mapito ya Simba kuanzia mechi ya kuwania kufuzu hatua ya makundi. Njoo uangalie kundi lenyewe, njoo uiangalie robo fainali, njoo kwenye nusu fainali. Ni njia ngumu, ni njia za mateso kweli kweli, na kote huku mnyama ametoboa. Kama tumeweza kupita kwenye njia ngumu huko, hapa kwenye nusu fainali, wanasimba tusikubali kuishia hapa. Twende tukaimalizie safari, tuipeleke Simba yetu nusu fainali, tuipeleke Simba yetu fainali. Na tukifika fainali tunawaona wapinzani wetu wanavyoteketea mitaani kwa mateso, na hiyo ndiyo furaha yetu wanasimba.
Unasikia?
Na tunawatangazia rasmi, kama wanasubiri kumwona mnyama akiishia nusu fainali ili waanze kufurahi na kutucheka, Tunawaambia tu watasubiri sana. Kama kifaranga anavyosubiri kunyonya kwa mama yake, ndivyo na wao watakavyosubiri sana kumwona mnyama anaishia hatua ya nusu fainali. Ndugu zanguni wana Simba wa Mbuzini, safari hii imeanza na kikomo chake na mwisho wake ni fainali. Ndugu zanguni wana Mbuzini, hili jambo tunaliweza sana. Hii mechi iko ndani ya mikono yetu. Tukitimiza wajibu wetu ipasavyo, tukashikamana sawa sawa, mnyama anakwenda fainali. Hatujawahi kushindwa jambo Zanzibar. Wazanzibari hawajawahi kushindwa jambo. Wakiamua lao linawezekana. Twendeni tarehe 20 tukaionyeshe dunia Zanzibar ni sehemu gani. Kila mtu anajua nini cha kufanya Simba aende fainali. Twendeni tukafanye, twendeni tukampigie goti Mwenyezi Mungu, Simba yetu iende fainali. Pamoja na hayo yote, tuna wajibu wa kuja uwanjani siku ya tarehe 20. Hakuna sababu yoyote mwana Simba wa Mbuzini ukabaki tawini, ukabaki nyumbani, ukaacha kuja uwanjani siku ya tarehe 20. Wewe mwenyewe anza kujionea aibu ya kwamba haujaenda kuiunga mkono Simba yako tarehe 20. Na swala la kuja uwanjani, hii siyo faradhi kifaya. Naifahamu faradhi kifaya eh? Wakifanya wachache wote mnapata thawabu. Hii ni faradhi aini ambayo kila mtu anatakiwa kushiriki kikamilifu. Maana yake ni kwamba kila mwana Simba anatakiwa kuja uwanjani tarehe 20. Tuache uwanja ujae, lakini tayari kila mwana Simba ameonyesha nia na dhamira ya kuja uwanjani siku hiyo. Usiseme, usikae hapa Mbuzini ukasema ya kwamba watakwenda wa mjini, watakwenda wa Dar es Salaam, watakwenda sio wapi. Kila mwana Simba wa Zanzibar hapa anatakiwa kuja uwanjani siku hiyo. Na hiyo maana yake ni kwamba kila mwana Simba anatakiwa kununua tiketi siku hiyo. Kwa kusema hivyo, ndugu zangu, tuendelee kuhamasishana kwenye matawi yetu hapa Zanzibar. Tuendelee kuhimizana na tuendelee kununua tiketi. Na tena kama tungekuwa na utaratibu mzuri, tungekuwa na mapenzi makubwa na timu yetu, tungeruhusu tuuze tiketi nyingi zaidi, alafu wakaingia watu 15,000, wengine walionunua tiketi wakawa wameichangia timu yao. Lakini utamaduni huu hatuna. Hivyo basi hao hao watu 15,800 tunawahitaji katika uwanja wa Amani tarehe 20, twende tuipeleke Simba yetu fainali. Lakini kila anayekuja uwanjani siku hiyo asije kama anakuja kusikiliza hotuba ya Ijumaa ya kwamba umetulia unamsikiliza imamu. Kila anayekuja uwanjani siku tarehe 20 aje amechanganyikiwa, aje amevurugwa, aje uwanjani kuishangilia Simba yake na sio kuja kuishangilia Simba yake.
Unsikia?
Tarehe 20 hatutaki watu kupoa, tunataka watu waje washangilie vibaya mno. Haijalishi umri wako, uwe ni mzee, uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni bibi, uwe ni msichana, hakuna kuangaliana usoni siku hiyo wala kuoneana aibu. Siku hiyo ni mwendo wa kushangilia mwanzo mwisho. Yale ya uwanjani mwachieni Mpanzu atayamaliza. Kama unaona aibu kushangilia kwa sababu umekaa na watu unaojuana nao, hama hilo eneo, nenda kakaa eneo jingine ili upate vibe la kushangilia. Tunataka kelele vibaya mno siku hiyo, tunataka vurugu vibaya, sio vita. Tunataka vurugu, tunataka watu wachetuke vibaya mno siku hiyo. Tunataka makelele yenu watu wa Mbuzini, tunataka kumchanganya mpinzani wetu. Makelele yenu yanawapa nguvu Na motisha wachezaji wetu wanakwenda kufanya kazi tuliyowatuma. Ndugu zanguni, tunaitaka fainali. Fainali hatutaipata kiwepesi wepesi. Hawa Stellenbosch sio marumo, hawa Stellenbosch wanajimudu, wako sawa sawa kweli kweli. Lazima tuwavuruge, tuwapagawishe, tuwapelekee pumzi ya moto. Ndugu zanguni Wanambuzini, hakuna mwaka mzuri wa kimafanikio wa Simba kama mwaka huu. Kila kitu kinatuendea vizuri, kila kitu kinatuendea Palikobaki ni padogo mno, palikobaki ni padogo sana.
vizuri.
Tukituliza akili vizuri, tunapamaliza vizuri. Twendeni tukaimalize hii safari yetu, twendeni tukachukue huu ubingwa. Kwani nashindikana nini?
Hakuna.
Haishindikani eh?
Ndio.
Tukuachie.
Tuachieni wenyewe.
Uhakika.
Piga kelele. Hakika.
Inawezekana ndugu zangu. Timu tunayo ya kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunikaribisha tena hapa katika tawi la Mbuzini. Nami nimefurahi tena kurejea hapa. Mara mwisho umenipa zawadi ya mashokshok. Sijajua na safari yapo au umeshanizoea. Sio maisha. Kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu na dunia hii, msimu wa tunda moja ukiisha unakujaga msimu mwingine. Kwa hiyo kama kuna zawadi ya matunda ya msimu huu napokea. Kwa hiyo asanteni sana kwa ukarimu wenu. Tupambane, tuchukue huu ubingwa, tuje tufanye sherehe hapa katika tawi la Mbuzini. Asanteni sana.